Mke wangu, nini sasa hiki umefanya?
Kiukweli sijui imetokeaje mume wangu. Sasa ndo nashangaa mama anasema chakula chake kina chumvi nyingi.
Kaa kimya. Hivi unataka kuniambia mamangu anakuongopea? Anasema uongo? Unamwona yule mama? Yule ndiyo mamangu mimi, na mimi ndiyo mwanaye wa pekee. Hivyo unachotakiwa kuelewa ni kwamba yule ndiyo furaha yangu mimi, na mimi ndiyo furaha yake. Tafadhali hakikisha unaishi naye vizuri, na kama utashindwa kuishi naye vizuri, basi hata mimi huwezi kuishi na mimi vizuri pia.
Ya kumeza sitatema, kwenye ukweli nitasema, lipi baya nilokufanyia mpaka chuki unanichukia? Labda sifa ungesema, sio visa kunifanyia. Kama hakuna baya nilofanya, vipi chuki kunichukia? Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga mema. Ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga mema. Ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya.
Hiyo chumvi iliyozidi hapa iko wapi? Mungu, wewe ndio unayejua ukweli. Nakuomba unilindie ndoa yangu. Sasa hivi.
Wife, hivi unajua mpaka sasa tunafukuzia takriban mwaka mzima, lakini hatujapata mtoto, na nishatumia gharama nyingi sana kuhakikisha hili jambo linawezekana, lakini zote hazijazaa matunda. Wife, shida sio mimi tu kuvumilia, lakini imekuwa ni kero pia hata kwa hadhira inayotuzunguka, na hiki ndicho kinachonipa mawazo kila siku.
Hivi ni mara ngapi nimekwambia kuhusu kukaa mbali na mimi? Shenzo, mama yangu hahitaji mimi na wewe tuwe kwenye mahusiano, na nilishakwambia, na mimi sitaki kabisa kumuuzi mama yangu, hivyo naomba kaa mbali na mimi.
Amara, hivi ni kweli upo tayari kusahau kila kitu? Ni kweli upo tayari kuona unaumiza moyo wangu kwa maumivu makali eti kwa sababu ya mama yako? Mama yako ni nani? Hmm? Amara, tambua nakupenda sana. Hivi unataka kuniambia mama yako naye alichaguliwa baba yako?
We mtoto koma.
Nimeshatumia dawa nyingi sana bila majibu yoyote.
Ila na plani B mume wangu. Nadhani tutapata matokeo mazuri.
Plani B? Plani gani hiyo?
Na rafiki yangu naye alikuwa na changamoto kama ya kwangu, na alihangaika sana mpaka kwenye mahospitali makubwa, lakini hakupata majibu yoyote yale. Kuna bibi mmoja hivi ni mtaalamu wa mitishamba, ndo alomsaidia. Tena hana hata gharama kubwa. Nadhani tukienda huko tutaweza kutatua tatizo letu.
Aha. Hilo pia ni wazo jema, lakini haitapendeza uende peke yako. Kwa hiyo nitaongea na mamangu ili aweze kukusindikiza, na kwa sababu yeye ni mtu mzima, basi itakuwa vyema zaidi.
Mume wangu, naamini Mungu atatusaidia.
Tuseme amen, kwa sababu furaha ambayo tunatamani kuiona, ili walau na sisi tuwe na katoto. Na nadhani hata mama yangu atafurahia kucheza na mjukuu wake, mara kafanya hiki, mara kadokoa mboga, si unajua tena. Kwa hiyo
Haya, njoo tulale basi.
what? Tulale tena? Sio kweli. Mimi nadhani huu ndio wakati sahihi wa kumtafutia mama mjukuu.
Tena koma ukomae. Nisikilize wewe kijana. Huyu ni mwanangu, nimembeba tumboni kwangu miezi 9. Nikamzaa kwa uchungu, nikamlea kwa tabu mpaka hivi unavyomuona. Hivyo nina haki ya kumchagulia mwanaume ambaye ninajua ni sahihi kwake, kwa manufaa yake na manufaa yangu pia. Ila kama hutosikia kitu nitakachokuja kukufanyia, ndugu zako wasije wakanipa lawama. Haya, na wewe rudi nyumbani haraka huko.
Mama mkwe, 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 mama mkwe.
Labda nife ndo moyo wangu utaweza kumsahau Amara, lakini kama bado nipo hai, basi nitahakikisha nilipambania penzi langu mpaka lirudi.
Oh, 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 oh. Ah, ah. Vya kumeza sitotema kwenye
Karibu sana shoga yangu.
Asante Mama Mobi, siku zinaisha shoga yangu, na sioni dalili yoyote ya kutimiza ahadi yetu. Labda nikukumbushe tu, hii ahadi uliiweka wewe mwenyewe, hivyo ni lazima uitimize. Tena sio kuitimiza tu, ni lazima uitimize kwa muda, na mpaka kufikia sasa tayari upo nje ya muda. Kumbuka hilo Mama Mobi.
Mama Amara, najua na naelewa kila kitu. Najua Mobi alishafanya makosa kumuoa yule mwanamke. Nadhani hilo ndio tatizo. Ila mimi nakuahidi nitafanya kila njia ili Mobi amwache yule mwanamke amuoe Amara. Hii ni ahadi ambayo ilishawekwa na ni lazima itimie. Usiwe na wasiwasi kwa hilo ndugu yangu.
Wasiwasi ni lazima, maana mpaka sasa sioni kinachoendelea. Mimi nadhani hayo ndio yalonileta.
Ila kumbuka Mobi hatakiwi kupata mtoto kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo zingatia hilo.
Hilo ni jambo ambalo haliwezi kutokea. Nilishafanya yangu muda mrefu sana. Watafanya mapenzi mitindo yote, watamaliza na mizungu, ila mimba haipatikani ng'o.
Oh, vizuri. Basi mimi ngoja niwahi nyumbani, maana nimeacha mboga iko jikoni na Amara hayupo, nimemtuma.
Mama mkwe, mama mkwe.
Nikifanya utani, hii laana haitaniacha salama. Ni lazima nivunje ndoa ya Mobi kwa namna yoyote.
Mama mkwe, mama mkwe. Mama mkwe, mama mkwe. Mama mkwe, mama mkwe.
Haya mafundo saba ndivyo hivyo hivyo nafunga kizazi cha mama. Kama ambavyo mafundo haya yamekaza, ndio hivyo hivyo kizazi cha mama kikaze kwenye kushika ujauzito, ambavyo jina lake nimelifunga kwenye kaniki hii, basi ndivyo hivyo hivyo naficha uzazi wake. Abadani asilani asipate ujauzito.
Mama mkwe, mama mkwe. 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 Mama mkwe, mama mkwe.